Hapa tuko Kigongo Kashombe, Aveni Kashombe. Mimi naitwa Asende Tubunda Wilonja, mkahaji wa hapa, tena presida wa plage Kigongo.
Aha, okay. Sasa hebu tuambie kwanza kidogo, hali ilikuwaje wakati wa vurugu? Ilikuwa ni wakati gani? Labda kama utakumbuka siku gisi vitu bilianza kanzaka na mpaka gisi mambo ikaja ikachanganya zaidi.
Nikikumbuka kwa machache, hali ilikuwa si nzuri, sababu hapa M23 iliingia hapa kuliaga risasi, lakini kwa siku chache ambazo zilikuja usoni huko ilibidi jeshi la serikali lilikuwa Makobola, walikuwa wanakuja kuwatakia hapa majeshi ya M23. Tulisumbuka zaidi, tulisumbuka zaidi. Drone zilipiga hapa, sijui kama nyumba tatu hivi zilibomoka, kulifariki mzee mmoja, blessure ya zikosi hata tano, bo mambuzi zilikuliwa hovyo.
Wanaye alikula mambuzi ovyo.
Zaidi wenye walikula mambuzi walikuwa ni jeshi la M23.
Si wanasema aseme hawaibagi vya watu ni wakombozi,
Unajua katika vita mtu asikudanganye eti yeye ni pasteur.
ni mtakatifu. Hakuna mtakatifu.
Hakuna mtakatifu.
Ehe. Saa jeshi letu lilianza kuja sasa kushambulia juu ya kupata njia. Maisha yalikuwaje hapa ya watu?
Tuliathirika zaidi sababu tulimaliza karibia siku tatu nne hatufungui nyumba, tuko ndani ya nyumba tunasumbuka, kula hatuli, yani tulisumbuka zaidi, tulisumbuka
Mko ndani. Na vita ilikuwa inapiganiwa umu barabarani ama ilikuwa milimani zaidi?
umu barabarani, vilimani, yani umu njo ilikuwa tere. Kama unaona hapa, hii njo stade Champ de Bataille ni hii njo kwenye kulikuwa vita. Ukisikia vita vilikuwa napiganwa Kigongo, Katongo, wapi hapa hapa kwenye unaona hivi, kuanzia hapa hivi hapo mbele kidogo unafika pale kwenye soko pale, njo ilikuwa tere ya vita.
Na ujio sasa wa vijana wetu hapo Wazalendo na FARDC mlipokea vipi?
Tuliupokea vizuri sababu hatukukawa kwanza, walipokuja kupiganisha wenzao tulitoka hapa tukaenda Uvira kwa muda mfupi, walipokuja tukarudi, hatukukawa kabisa, tukajiona kama vile tunanusurika.
Sasa ukiwa kama presida wa plage hapa na kuna waathirika wengi tu hapa, wito ni upi ambao mnaweza kutoa labda kwa serikali kulingana na hali yenye mlipitia hapa?
Ndiye tunaweza kuomba serikali tusaidie, itupe misaada, pia mashirika mbalimbali zitusaidie, sababu tulipoteza vitu vingi. Mitumbu kama hii ilipasukia ndani, marusenga ziliomba zilizama humo ndani, yani tunaanza maisha kwa sufuri tena.
Swali la kukazia pala mwisho mwisho, watu wanasema kwamba hii vita yenye ilikuwa huku M23 haikupata kipigo, wakajiondoa tu Uvira. We kama wewe mwenye ulikuwa hapa, ile kipigo yote yenye ilikuwa inafanyika hapa, unaongea nini
Sisi tuliona kama walikuwa wanapoteza, walikuwa wanapoteza, usidanganyiwe, walikuwa wanapoteza, tunafahamu lile, hakuna wenye hawakupoteza, walikuwa wanapoteza.
sana? Kwa hiyo kiliwatoa huku ni baada ya kupigwa na ndio mwendo na kufika Uvira mwendo
Sababu wangekuwa na nguvu za kusema wafosi, labda wangeenda hata Baraka, labda wangeenda hata Kalemi, lakini sababu walipata kizuizi na ndio maana hawakuenda.
wangeenda. Haya, mimi naambia mara mingi hii front yenye ilikuwa hapa ndo haijawahi kupiganwa tokea M23 inatoka Bunagana. Hapa ndo walikutanana na resistance yenyewe wenyewe huku. Unaona sasa, mnasema kwamba sema oh, tulitoka tuliachia. No, no, mkuachia. Mimi nawaambia nitawapandisha kule milimani kule. Haya, karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko naangalia matangazo yetu. Tuko maeneo ya Kigongo na Katongo, na hapa ni Katongo ambako tulikuja kuzunguka haya maeneo ili kuweza kujua hali halisi ambayo iko inaendelea, na mbele yangu niko na kiongozi ambaye anaongoza haya maeneo.
Katongo.
Chef, jambo.
Au chama.
Kuna watu sasa hivi maelfu ya watu wako na kuangalia kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanataka kujua kwanza tunaongea na shefu kwa majina anaitwa nani?
Ndio. Naitwa Ramazani wa Keita Mwenekiage, chef de village wa Katongo.
Okay. Shefu, Katongo ilishuhudia machafuko mengi sana.
Mpira kufika hapa Maisha ya kawaida ilikuwa vizuri kabisa, na raia hapa inaishi kwa kivuvi na kilimo. Hiyo makazi mbili ndio yenye kufanyika hapa sana, na wengine wanaweza pitia kwa kufanya uchuzi kidogo, lakini ziwa Tanganyika na kilimo ndio maisha yetu hapa.
Kilimo ndo haswa haswa, na ndo watu walikuwa wanaishi hivyo.
Ndio.
Walivyokuja hawa wa Lugaluga, maisha yalibadilika kiasi gani?
Walipofika maisha yote yakajikuta yameshimama, sababu walipofika hapa mjini walifika karibu siku mbili, siku zingine zote wakapanda vilimani, na sisi vilimani ndio kwenye mashamba, hakuna namna ya kupanda huko. Hiyo bahari wakakataa, hakuna kuvua. Sasa tukajikuta tuko ulimi ndani ya kinywa, chakula itoke wapi? Ngambo ya Makobola huko ndo kwenye government ipo. Hii ngambo ingine sisi watu wa huku chakula yetu sana inatoka ngambo ya Fizi na Kalemie. Sana ndio tunakataliwa tusiende. Tukajikuta maisha yanakuja nguvu, nguvu kabisa, nguvu. Ila kwa nguvu za Mungu tupo.
Hizi siku mbili tatu ambazo walifanya hapa, utawala wao ulikuwa ni utawala wa aina gani? Wa chuma ama ulikuwa na legelege?
Bo, unaona wao ni watu ambao tushagombana nao muda mrefu. Natoa explication kidogo, unaona sisi walifika huko wakafanya mabaya. Mu 2000 2002 walifika wakafanya mabaya. Sasa ile kusikia tu kwamba Uvira imeanguka, watu wakawa wametoka kwanza na ule oga, na tuliishi nao hivyo katika mwingine wa kupatikana mafa. Me uoga ulikuwa mwingi, mazoezi sisi na wao hayakuwepo. Tunaweza tukasema kwa mji wa Uvira kwenye walikokaa ni miji mitatu hapa, Kabimba, Katongo, Kigongo, ndio kwenye walionekana kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Ila msantre vile hawakukaa mule. Mule walifichika tu, wakavaa matenisi vile, intelligence ikawa tu mule. Lakini huku ndio kwenye nguo za vert zilionekana nyingi, nyingi, nyingi.
Aya. Sasa huku baada ya wao kuja wakakaa siku mbili tatu, wakapanda milima. Nini kilifanyika kule milimani?
Milima ilikuwa ni kwenda kufukuza mzalendo akimbie ili wapate njia ya kuelekea ngambo za Ubembe. Sababu walijikuta wao wakienda na barabara njia haitakuwepo. Yeye akienda barabara mzalendo aje ya milima hivi. Hatuweza. Kumbe yeye achukue za milima, akimfukuza kwa milima barabara itakuwa rahisi. Sasa bahati yake mbaya anajikuta kule mzalendo ashakuwa kule na government nayo ishakuwa kule. Ndio ikawa ni vita. Wao waliingia hapa tariki 11 na walitoka hapa tariki 16, tariki 11 mwezi wa 12.
Mwezi wa 12
Wakatoka hapa tariki 16 mwezi wa kwanza.
za mwezi wa kwanza.
Sisi raia tukuwepo tena. Juu ilipofika tariki 30 mwezi wa 12, kamanda akanitumia wajeshi wake waje waniite. Kukutana hapa barabarani wa 23.
Kamanda wa M23.
Akaniambia ambia raia itoke, sababu government inapiga drone nyingi. Na kweli drone katika mwingine zilianguka nyingi. Nikawa nimeambia raia, ilikuwa mida ya asubuhi. Wakaniambia itakapofika midi ama saa 7 tusione raia mwingine. Lakini ilifika midi saa 7 raia ikingali. Sasa nilipotoka hapa nyumbani kusema na mimi niondoke, natazama kule raia kuna lalamika, kumbe washaanza piga raia mafimbo. Mimi nilipokwenda kuwaambia acheni raia tunaanza ondoka, tuna habari zako. Sio ndio chife? Wametuambia kama wewe unakataza raia isitoke. Na kweli nilipigwa. Fimbo mbili tatu nilizipata. Na nikatoka mka ukimbia na wakanikimbiza. Bahati nzuri basi mwanadamu ndio hivyo. Ndio tukao tumetoka sana raia, lakini kupigwa nilipigwa fimbo.
Ndio wakati waliambia kwamba raia yote itoke ili pabaki sasa uwanja wa vita.
Itoke wazi. Chui mbili zipigane, ndio sio kwa nasema chui mbili zipambane. Ile ya nguvu haya itarisi hapa. Ilikuwa tariki 30 mwezi wa 12 ndio tukao tumetoka. Mwingine wa Kigongo, Katongo, Kabimba, hakuna raia ilikuwepo. Yenye kubaki ilikuwa ni ndege tu basi.
Watu wote watoke.
Sisi wote tukaenda Msantre vile.
Na baada ya pale sasa tukasikia huku mambo imeharibika.
Mambo sasa ikawa imeharibika. Wakawa wamezidiwa nguvu, government kabidi mtariki 16 usiku M23 ikatoka. Tarehe 17 asubuhi Dimanche government ikaingia.
Ikaingia.
Na sisi Lendi tarehe 18 na sisi tukadema. Maisha ya mjini yakawa yametushinda, tukaamua kurudi.
Kurejea Kurejea nyumbani. Sasa na tukirudi nyuma kidogo kwa jinsi ulivyoona hawa watu hivi, kama kiongozi wa serikali hapa wa mitaa, unahisi hawa watu ndani yao ni hao ambao wako nasema ni Wakongomani wenzetu ndo wako wanapigana, ama uliona kuna sura zingine tofauti?
Wengi walikuwa Wanyarwanda.
Wengi wenye Rwanda.
Wengi walikuwa Wanyarwanda. Wengi walikuwa Wanyarwanda na mlikuwa Wakongomani. Wakongomani tuseme watu wa Nord Kivu walikuwemo.
Surtout kule Mama Sisi Marushuru.
Sababu koloneli ambaye alikuwaga hapa alikuwa ni mtu wa Nord Kivu, alikuwa anaitwa Koloneli Kakule, mtu mfupi hivi.
Kwa kule.
Ndio jina yake Kakule. Atuambia mimi niko mtu wa Butembo. Kwanza na wa escort wake wote walikuwa watu wafupi wafupi. Mimi niko mtu wa Butembo mimi. Ah, sawa. Walikuwa wadogo. Na hao wenye kujiita kama ni Wakongomani wengi walikuwa wanatoroka. Wengi walikuwa wanatoroka sababu kutoka hapa kufika hata Bukavu njia ilikuwa wazi, hapakuwa hata vizuizi barabarani. Sasa alikuwa kama na kidogo yake na amepata kwa atapata vazi la civilian ni kuvua tu na anachukua moto anakwenda.
Anatoroka.
Sababu combat zao na hizi zilikuwa tofauti. Lakini sasa zile tulikuwa tunazikuta hata barabarani ama mashamba zipo.
Wamevua vua.
Wamevua, raia inakuja kuita chief, njoo twende mwili shamba. Kuna nini? Ah, njoo tu. Sasa mnakwenda nakuta uniform ya M23. Mbona hakuna mtu hapa? Amevua.
Wamevua.
Na hao wakuvua hao ni wengi walikuwa ni Wakongomani wenye wanashuka kwa nguvu huko. Lakini wale wasilia wale ndio walikuwa wanapambana pambana.
Na kwa kutaka kuweka mambo yakae wazi kwa jinsi ushashuhudia vita, nafikiri vita ya Nona Sisi ulishuhudia na ya Demide pia ulishuhudia.
Ndio.
Kati ya zile vita na hii vita yenye ilipiganika hapa, ipi ambayo unaona ilikuwa iko na mfumo tofauti kuanzia nguvu na hata determination ya wapiganaji?
Hii
Hii ilikuwa ni balaa
ilikuwa ni balaa. Sababu hapa kulipigwa bomu, bomu zilipigwa hapa hatujasikia.
zenyewe hujasikia
Zenye hatujasikia. Bomu zilipigwa hapa kabisa, unasema hapana. Drone zilipigwa. Mnaona sisi hapa kwa drone, Demide hapa kwa drone, lakini hapa drone tuliziona. Na hata kwa leo watoto wadogo, minyama, ndege tu ikipita kama hivi ndege ya MONUSCO, utaona watoto wadogo na minyama yote inakimbilia ndani.
hadi mbuzi zilikuwa zinaonekana.
Mbuzi kusikia tu mgurumo, hata leo hivi mbuzi leo ikisikia tu mgurumo wa ndege zote zinaingia ndani. Unaona kama hii vita ilikuwa nguvu.
Na kwa sasa maisha ya wakulima ya wakaaji hapa wamezoea kulima huku milimani, na huku ndo kunasemekana kwamba kuna mambo mengi yalifanyika. Hakuna uoga kwamba labda mtakutana na mabomu huku yametegwa tegwa, bunduki ambazo zimeachwa achwa huko, na pia hata mamaiti za hawa wa M23.
Vita imepiganiwa milimani, na wakati M23 alitoka ikaonekana FARDC wamebakia milimani na wazalendo, na wao wakawa deja mu control ya kupita pita kutazama kumebaki nini, kumebaki nini. Na tulipopata taarifa kwamba maiti zipo, tukaenda Msantreville, tukaita Croix Rouge ikaja, ilifika karibu wiki mbili hapa waka napanda milimani wakaenda kuzika.
Wako nazika
Raia nayo ikawa imepata nguvu ya kwenda mashambani, na hivi kwa leo pana urahisi kabisa watu kwenda mashambani.
Kwa hiyo sasa hivi raia yote ya haya maeneo wako salama.
Wako salama kabisa, wako salama. Kwanza tunafurahi kuona watoto wetu tuko nao. Hata kama kutakuwa hiki na kile, lakini ni watoto wetu.
Ni watoto wetu.
Mtaongea nao mlugha na mnasikilizana. Ila kwa leo nafuu, wakwenda shambani wakwenda, wavuvi ziwani wanakwenda.
Ujumbe gani ambao unaweza ukautuma kwa wale vijana wetu ambao wanajiunga kwa M23 labda kwa kupenda kwao ama wengine wanalazimishwa kuingia, utapatia message gani?
Message ni kusema kwamba mtu akishaitwa ni rebel ana muda. Kama ulikwenda kwa kupenda kwako, hatuwezi tukakwamba urudi kwa government. Hivi government tunayo, rudi. Government ni baba. Baba asili yake ni kusamehe tu. Rudi kama ni kijeshi, karibu. Kama utarudi kwa maisha yetu ya kawaida ya kiraia, njoo, lakini kurudi. Sababu rebele ana muda. Ana muda tu atajisalimisha. Warudi kabisa ili tujenge nchi. Hata kila siku masasi masasi, hayana sura nzuri.
Na ujumbe kwa serikali yetu?
Ujumbe kwa serikali yetu, ujumbe wa kwanza, sababu Wazalendo wamekubali kujitolea, hawakumbuki. Hawakumbuki. Na tunafurahi leo pana movement ya kusema kwamba amewakumbuka kuwapa chochote, na sio ndio hiyo mara ya kwanza na mwisho, hapana, iendelee na aendelee kuwahimiza sababu wamejitolea.
Wameweza kuyatoa kule.
Unaona ngambo ya tuko namna mbili. Sisi ambao tukuchukua silaha, sisi nao tuko wazalendo. Na wao ambao wamechukua silaha, wao nao kwa wazalendo. Kumbe government hao ambao wamechukua silaha awalee vizuri, awabembeleze. Na wengi wanapenda kuwa wajeshi, asiachie hapo kisha watupe. Hiyo italeta wizi mwingine. Awalee, awaambie njoni sasa mkijeshi, mambo yote ya kupigana mwisho yaone, njoni tulinde nchi yetu. Wala watakubali haya, wala watakata, warudi kiraia, na sisi tutawaonyesha namna ya kuishi, na zile silaha ambazo zitakuwa hovyo azichukue na atizame namna ya kuleta maendeleo, sababu wengi watoto na wazazi wamekimbia ubwari hawajaja, wengi wamekimbilia nchi jirani, mpaka unafungwa. Na tuletee development, tuangalie kisi tutaishi, masomo yasome vizuri, blocage iko nyingi, watoto wenye kusoma kwa kulipa, wazazi hawana kazi. Hata kama tunakuwa na urahisi ya kuroa, ziwe na kataa kuproduce. Mashamba nayo tumekuta mashamba mengi yamengolewa, ha? Utapanda leo na uvune leo, haitawezekana. Ni vitu vya mwaka. Kumbe government tizame gisi talea raia yake na mambo yaende vizuri.
Okay. Shefu, mimi nakushukuru sana.
Na mimi nashukuru.
Asante. Bwana, nafikiri tunaishia hapa. Ni kiongozi wa haya maeneo ya Katongo, na yote ambayo ameyazungumza ndo hali halisi yenye ilikuwa iko inaendelea haya maeneo.